Askofu Mkuu wa Makanisa ya Sinai Missions International Edward Amos Kalinga amehudhuria kwenye sherehe ya kumshukuru Mungu kwa Mchungaji Msimbe, kanisa liitwao Mlango Mzuri lililopo Saranga, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam.
Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuko pamoja. Kanisa tuko pamoja. Bwana wabariki sana. Ninafurahi kwa mara nyingine tena nimekanyaga maeneo haya kwa rafiki yangu na mwanangu Msimbe. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edward Amos Kalinga. Mimi ni askofu wa makanisa ya Sinai Missions International na niko pale kwenye tawi la Sinai Pentecostal Center Temboni pale karibu na stendi, na ninamshukuru Mungu kwa mwaliko huu ambao kwa kweli kijana wangu ameniheshimisha. Alikuwa nasema kwamba nitume hawa vijana waje, lakini akasema nisipokuona kwa kweli utakuwa umenitendea vibaya.
Hata hivyo, Askofu Edward Amos Kalinga, rais wa makanisa Sinai Missions International, amefanikiwa kuhudhuria eneo la tukio pamoja na mke wake ambaye ni mchungaji wa kanisa la Sinai Missions International tawi la Temboni Sinai Pentecostal Center pamoja na kwaya kuu na viongozi wengineo.
Nikasema, baba, nitajitahidi, nitakuja. Jamani, haleluya. Na nimebarikiwa nimekuja kukutana na mchungaji kijana wangu hapa Galatia hapa, mimi amenipokea, amenipokea, nimekutana yeye wakati huo nakuja Dar es Salaam 2009 hiyo, nakuta kwamba naye alikuwa ameanza huduma, waimbaji waliambia kwamba kuna mchungaji anatoka Galatia ametoka hapa kwenye kanisa la Babati, ameenda kuanzisha kuchonga wapumia huko.
Mchungaji Msimbe amekuwa ni mchungaji anayehudhuria kwenye sherehe mbalimbali katika kanisa hili la Sinai Missions International. Hivyo askofu mkuu wa makanisa Sinai Missions International akaona ni vema kuhudhuria kwenye sherehe yake ili kuendeleza umoja wake pamoja na kanisa hili liitwalo Mlango Mzuri lililoko chini ya Mchungaji Msimbe katika wilaya ya Ubungo, kata ya Saranga.
Nikasema sasa ameimba vizuri, akanipokea nikawa naye hapa karibu, akanitia moyo kwa kweli. Haleluya. Mimi nimekuja hapa mwaka 2009, lakini nafikiri kwamba katika 2009 nimeendelea kufahamiana na watu wengi.
Endelea kufuatilia makala hii nzuri inayobariki.
Nina binti yangu mzuri hapa, naomba usimame mara moja. Kabinti kangu kazi utafikiri kametoka kuzaliwa. Ninajivunia haka ndiko kamefanya huduma yangu ifike hapa. Nilipotoka Rukwa 2009 kuja hapa Dar es Salaam, nikakaacha nyuma mwaka mmoja, kakanifuata mwaka 2010. Kapo hapa tuna mtoto mmoja anaitwa Hawa Edward Kalinga, tuna wajukuu watano. Tuna miaka katika ndoa 41. Kwa hiyo sio haba, tumekwepa mishale mingi jamani, haleluya. Tuna wajukuu watano na kitukuu kimoja. Amen.
Haleluya, haleluya. Sifa kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu Msimbe pamoja na mama Msimbe, Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuona huduma nzuri. Asante kwa kazi mliyofanya, ni nzuri, inapendeza. Nimebarikiwa, mnamtukuza Mungu mahali hapa. Tunamwinua Mungu sana. Nimefurahi, nimebarikiwa sana. Niko na hamu sana kufika mahali hapa, lakini leo hii ninamshukuru Mungu nimefika mahali hapa. Mimi kwa majina naitwa Christina Angolusie Kalinga, ni mchungaji wa kanisa la Sinai Missions International, ni mke wa Bishop Kalinga, na Mungu awabariki, nawapenda sana.
Na katika siku hiyo utasema, na katika siku hiyo utasema, Bwana nitakushukuru wewe kwa kuwa japokuwa ulinikasirikia, hasira yako Shukuruni Bwana, tangazeni jina lake, mwimbieni Bwana, naye ajulikane. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu.
Basi kwa furaha tutateka maji katika visima. Nguvu zangu. Basi kwa furaha tutateka maji katika visima.